Kuonekana kwake katika ukumbi wa KICC juma lililopita kuliibua msisimko mkali miongoni mwa wafuasi wa chama cha ODM.
Sema Charity, mama wetu.
Lakini kutokana na taswira kwenye jukwaa, ilikuwa wazi kwamba Mama Ngilu hakutarajiwa pale. Habari wakati huo ni kwamba mkataba wa makubaliano kati ya vyama vya ODM, Wiper na Ford Kenya ulilazimika kurekebishwa kwa haraka ili kumjumuisha Ngilu na chama chake cha NARC.
I hope we are today putting the right leadership.
Ila hata baada ya hekaheka yote hii, sasa Ngilu hayumo tena katika muungano huo wa CORD. Juma lote hili alisemekana kuingia katika mazungumzo mapya na muungano wa Jubilee akidai kwamba hakuridhishwa na mkataba wa makubaliano wa Odinga, Musyoka na Wetangula.
We are talking to Honorable Charity Ngilu as a coalition. We are talking to Honorable Eugene Wamalwa at a very advanced stage.
Katika orodha iliyotolewa na IEBC siku chache baada ya vyama kuwasilisha mikataba yao ya miungano, chama cha NARC hakikuwa kwenye orodha ya vyama chini ya muungano wa CORD, ikisemekana ni baadhi ya vyama vingine 14 ambavyo muungano huo unafanya kazi navyo, na kwamba katika mkataba huo chama chake cha NARC hakikuwa na nafasi ya kuwania viti. Ila kinachokumbukwa na wengi ni uhasama kati yake na makamu wa rais.
But now when you realize that there are no stakes to be put on the table and start debating on them, on who will be the principal secretary for this, who will be the cabinet secretary for this, she realized that, my goodness, what am I bargaining for? But if she was a leader, she would have remained inside, pursue for one goal, that is to bring Kenya together.
Muungano wa Jubilee sasa unasalia na siku 8 kufanya uteuzi wa nani kati ya Kenyatta wa TNA na Musalia Mudavadi wa UDF atawania kiti cha urais, na hata Ngilu anasisitiza kuwa yeye vilevile yuko katika kinyang'anyiro hicho.
And in a week's time we will tell the nation through a fair nomination of flag bearer.
Haijamchukua hata juma moja kuamua kurudi alikotoroka, ila sasa italazimu muungano huu wa Jubilee kufanya hesabu tena, hasa ikizingatiwa sababu zake za kutoroka CORD. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Nairobi.